Mwenyezi Mungu Mola wetu ana mambo sisi kataka tufanye, na miongoni mwa mambo haya jaribu kuyasoma kwenye Qur'an Al-Karim katika aya namba 66 na nambari 97 Suratu Al-Imran. Chukua 96, 97 sura ya 3, utamuona Mungu hapo ana mambo anaamrisha kama mfalme. Lakini kama unayo nafasi nenda kaangalie 197 sura ya 2 Al-Baqara. Ndugu Waislamu, Mola wetu anasema katika 96, 97 sura ya 3 anasema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka mubaraka wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijju al-bayti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Chukua 97 Ali Imran. Eneo hili bila ya kufasiri neno moja moja kwa maslahi ya muda, hapa kuna amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amri yenyewe ni ya wito. Walillahi 'ala nnasi hijjul bait, Mungu anao wajibu kwa watu. Hakusema walillahi 'ala almuslimin, walillahi 'ala almu'minin, inma qala walillahi 'ala nnasi. Mungu ameweka wajibu kwa watu. Wajibu aliowekea watu hijjul bait ni kuikusudia nyumba yake tukufu ya Makka. Mungu kaamrisha waja wake ndio sisi tuikusudie nyumba ya Makka kwa ajili ya ibada ya hija, na akaona alivyotuwekea wajibu wa hija, tutajuaje? Tutajuaje sisi kama tuna wajibu huo? Alimtuma kipenzi chake Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama tunavyosoma katika sura ya 22 Suratul Hajj, alimwamrisha akasema, waadhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Ibrahim, watangazie watu ibada ya hija. Allah kaamrisha hija na akamtuma mjumbe awatangazie watu dunia nzima. Ameshaamrisha, kazi yetu.